Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taasisi ya At-Taqwa Charitable Foundation imefunga safari kutoka Dar es Salaam na kuelekea moja kwa moja mkoani Singida. Lengo na madhumuni ya safari hiyo ni kuitikia wito wa Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Singida, Sheikh Isa bin Nasor bin Isa, kwa ajili ya kuangalia na kutathmini ujenzi wa msikiti ambao anahitaji usaidiwe muendelezo wake. Sheikh Isa bin Nasor alikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Isa bin Sheikh Nasr Isa, ndio msimamizi wa eneo la msikiti huu ambao mnauona katika macho, na toka ilipoanza msingi mpaka hapo ilipokuwa limefika, nimejitahidi kwa nguvu zangu mwenyewe kwa kila ambacho nilichokuwa naweza kukipata, basi nimejaribu kukasimu hapa, lakini kutokana na hali ilivyo kwa hapo ilipofikia sasa hivi imekuwa ninachokipata kimekuwa hakitoshelezi. Kwa hivyo sasa nimekwama hapa takriban inaweza ikafika miaka mitatu minne. Kwa hivyo inshallah taala, kwa atakayeona na fursa na Mungu atakavyompa taufiki yake, basi tunaomba nguvu kwa namna moja au nyingine. Na kwa bahati nzuri ninayo statement ya estimate ambayo tayari wataalamu wamekwisha kunifanyia kutokea hapo lilipo mpaka hapo itakapoweza japo kwa kuwezeka kwa bati ipo inshallah taala, nataraji mtaiona. Alafu minkum wasalamu.
Naam, alhamdulillah, bila shaka tumemsikia Sheikh wa mkoa wa Singida, Sheikh Isa bin Sheikh Nasr bin Isa hafidhahullah, akielezea namna gani basi alikoanzia mpaka alikofikia juu ya msikiti huu. Bila shaka ndugu zangu wa At-Taqwa Charitable Foundation, tutalifanya jambo hili kwa weledi ulio bora, na wafadhili ambao wanaitumikisha hii taasisi watalimalizia jambo hili ili watu wapate sehemu nzuri ya ibada, lakini pia hadhi ya msikiti wa Sheikh wa mkoa ionekane biidhnillah inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ثم الصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتنا الفضلاء ومحبي جمعية التقوى الخيرية، هنا في محافظة سنجيدة عند إخواننا المسلمين، وخاصة منهم شيخ المحافظة شيخ عيسى بن شيخ بن ناصر بن عيسى. هؤلاء ناس هم الذين أسسوا وبنوا هذا المسجد إلى هذه الحال. كما تشاهدون هذا المسجد لم يكتمل بعد بسبب الضعف وضعفهم المالية. لأجل هذا يرفعون أمرهم إلى أهل الرحمة، أهل الشفقة، أهل الخير والعطاء من شتى أنحاء العالم، وخاصة إخوانهم الذين هاجروا من سنجيدة إلى عمان، بأن يقدموا لهم يد العون والمساعدة لإكمال هذا المسجد. فلنتعاون جميعا إلى البر والتقوى، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. سائلين المولى القدير لنا ولجميع المسلمين التوفيق والسداد، وشكرا لكم وأحسن الله إليكم.